Bila shaka hiyo ni kazi safi ya Kichichi Josephine kuhusiana na familia, na tumeyasikia mengi kutoka kwa familia, ishara tosha kwamba baba alikuwa pia baba pale nyumbani. Lakini pia katika kaunti ya Kisumu yupo mwanahabari wetu Apollo Kamau ambaye amekuwa akiangalia shughuli jinsi inavyopigwa na jinsi mipangilio inakwenda kwa ajili ya siku ya kesho ambayo inahusiana na kutazama mwili wake Raila Odinga ambao umma utapewa nafasi kuweza kutazama, na kumbuka pia ipo mipangilio ya usalama miongoni mwa mengine. Sijui kwamba kulingana na mwelekezi wangu Apollo Kamau yupo tayari, naarifiwa yupo pale. Kamau, iwapo unanipata, unaweza kutujuza ni kipi ambacho kinaendelea upande huo, utupe taswira kamili ya jinsi shughuli zinakwenda.
Naam, Liz, tumekita kambi katika uwanja wa Jomo Kenyatta eneo la Mamboleo hapa Kisumu, na kama watazamaji wanavyotazama nyuma yangu ni kwamba kila kitu kishwari. Hali ya usalama kufika hapa katika uwanja huu imeimarishwa, wanajeshi wako pale, maafisa wengine wa usalama pia vilevile wako wamezunguka uwanja huu kuhakikisha tu kila kitu kishwari. Hapa katika uwanja wenyewe matayarisho yamekuwa yakiendelea siku nzima. Kumekuwa na zile runinga zikiekezwa pale, kumekuwa na zile spika za kuweza kuzungumza. Lakini muhimu la mno ni siku ya leo ambapo tuliona katibu katika Wizara ya Usalama Raymond Omolo akiandamana na gavana wa kaunti ya Kisumu Anyang' Nyong'o wakiweza kufika hapa siku ya leo wakiandamana na maafisa wa usalama baada ya kufanya kikao kuhusu hafla hii hapo siku ya kesho, ikiwa ni maandalizi ya siku ya kuona mwili ama buriani ya mwisho kwa aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga. Na pengine tupate sauti ya katibu Raymond Omolo tuweze tu kusikia maandalizi. Je, mwili utafika hapa saa ngapi na wakazi wa Kisumu na wafuasi wa Odinga wanatarajiwa wawe hapa saa ngapi? Hebu tusikilize usemi wake katibu Raymond Omolo.
We expect the body to arrive by 8 a.m. in the morning, and therefore we expect members of the public at the very least to be in to or to start streaming in by 7 a.m. in the morning. So the order of events is that as soon as the body is here, there will be no public speeches. There will only be a quick prayer by the clergy, and then the process of viewing will begin. And it will go on until 2:30, latest 3 p.m., for the body to be moved to Bondo at the late Honorable Prime Minister's homestead for an overnight stay. So that is the communication based on the discussions that we have had. And of course, this is with the authority of the committee that is co-chaired by His Excellency the Deputy President and the Honorable Senator for Siaya, Dr. Oburu Oginga.
Naam, Liz, kabla tufike hapa katika uwanja huu katika jiji la Kisumu, hasa katikati mwa jiji, kumekuwa na vijana ambao wanatembea kwa bodaboda wakiwa na zile vipaza sauti kama ishara ya heshima na kumuomboleza kiongozi wao ambaye ameondoka. Na kwa hivyo kutokana na hii hali ya kusubiri mwili uweze kufika hapa siku ya kesho, manake wamekuwa wakipuliza firimbi, kumekuwa na vuvuzela pale katika mzunguko wa Kondele katika barabara ya juu na vile vile ya chini kumejaa vijana ambao pale wanawasha mishumaa kama ishara ya heshima, na watakesha pale mpaka asubuhi waweze kujumuika na wengine hapa. Lakini kwa gavana wa Kisumu Anyang' Nyong'o, hili ni swala ambalo ameangazia akiomba wakazi wa Kisumu na wale ambao pia watafika hapa waweze kuwa watulivu na hafla hii kuisha kwa heshima na amani. Hebu tusikilize Gavana Anyang' Nyong'o.
Our people will have the opportunity, those who may not make it to Bondo, to say their farewell to our leader, Right Honorable Raila Amolo Odinga, tomorrow. What we appeal to people Is to understand that it is a solemn occasion tomorrow. It is a mourning, not a merrymaking or a feast. So we request the people to come here early. There will be marshals showing people how to line so that everybody gets an opportunity to see the Prime Minister and then leave. There will be no other meeting here. There will be just the opportunity for the prayers and people to view the body of our great leader and then go home and give chance to the others to do so. It's a very simple process. And we only appeal for you to appeal to people that we really would like to make it a decent and honorable occasion for the farewell to our party leader, our leader, Right Honorable Raila Amolo Odinga.
Hii ya leo ya hapo kesho, Liz, itakuwa na wengi ambao watakuwa na kumbuka mengi hasa kuhusiana na uhusiano wao na Odinga, hasa wale ambao waliweza kufungwa na yeye jela kutokana na ile msukumo ama kampeni ya kuhakikisha kwamba Kenya imekuwa demokrasia na kuna haki. Kuna mwenyekiti wa baraza la wafanyibiashara tawi la Kisumu ambaye ni Israel Ogina, ambaye anatueleza jinsi walivyofungwa katika jela la Kamiti pale Naivasha na vile waliweza kukutana na rais aliyeondoka, Rais Daniel Moi. Anatupatia taswira kamili ya jinsi mambo yalikuwa katika zile nyakati. Hebu tusikilize Bwana Agina.
Both me and him were taken to Naivasha, but were put on separate floors. So we could chat at night, we could shout and talk and get to talk about things and the future of our country. Yes.
That was which year now?
That was in 88, and we were released in 89. And by the way, I'm the longest person detained at Nyayo House. I was there for 96 days. And from there, I was taken to Naivasha, and I stayed there for about 3 months. From Naivasha, I was taken to Kamiti, where I was with my late friend and colleague, Mirugi Kariuki, and Professor Ngotho Kariuki, who is in Nairobi. And me and Ngotho, we were released together in 1988. When Raila was also released, we were 8 persons who were driven from different prisons to the State House. And then Moi walked in, and I said that we were released and that Kenya was going towards an election and that prospects were good, and therefore we should work together and build a nation. Raila was appointed as spokesman at that particular meeting with Moi. He just said, take tea, blah, those kind of niceties that one would say, and said, sorry for what happened, but I know you missed your people. Now you can go and meet your people. And Oyugi was there, he was told, make sure that everyone goes back to his work.
Baada ya Nairobi hii leo, kesho hapa Kisumu tunaelekea moja kwa moja hadi kwa mwenzangu Violet Auma, ambapo baada ya Kisumu hapo kesho mwili utaweza kusafirishwa hadi nyumbani mwake Raila Odinga kwa maziko. Hebu nikupeleke moja kwa moja kwa Violet Auma. Kwako Violet.
Asante sana mwenzangu Apollo Kamau. Kwa sasa hivi tuko hapa nyumbani kwa Raila Odinga, Opoda Farm hapa. Kwa sasa hivi tumeweza kushuhudia wakazi tu wengi na vile vile Wakenya kwa ujumla wakifika eneo hili kuweza kumwomboleza Raila Odinga, wengi wakimtaja kama shujaa. Awali tumeweza kuwa na gavana wa kaunti hii ya Siaya James Orengo na vile vile waziri wa nishati ukipenda energy Opiyo Wandayi ambao wamekuwa hapa wakimwomboleza. Opiyo ameweza kushikilia kwamba ODM itasalia ndani Serikali licha ya kufariki kwa Raila Odinga, akisema ya kwamba Raila Odinga aliweza kuunda serikali ya muungano pamoja na Rais William Ruto, na hivyo basi watasalia ndani ya ODM sasa na hata baada ya mwaka 2027. Vile vile tumekuwa na gavana wa kaunti hii, kunradhi, gavana wa kaunti hii James Orengo ambaye amemtaja Raila Odinga kama shujaa, akisema itachukua muda mrefu sana kuweza kumpata kiongozi na Mkenya ambaye ni wa kujitolea kama vile Raila Odinga aliweza kujitolea kuhakikisha maendeleo na vile vile usawa hapa nchini Kenya. Vile vile awali tuliweza kuwa na viongozi mbalimbali akiwemo kamishna wa eneo hili la Nyanza ambaye amesema kwamba ameomba tu kuwepo na amani, wakazi waweze kudumisha amani wakati huu na vile vile wakati wa mazishi ya aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga. Kwa sasa hivi, kama unaweza niruhusu, niko na wakazi hapa ambao wanaendelea kumiminika hapa nyumbani kwa Raila Odinga ili kutoa rambirambi zao. Naomba usonge kidogo, tueleze majina yako, umetokea wapi na kwako wewe unamwenzi Raila Odinga kivipi?
Kwa majina naitwa Okelo, mimi ni mkaaji wa hapa, na siku ya leo tuko na huzuni kabisa. Tunazidi kuomboleza. Kiongozi amelala, shujaa amelala, na yule ambaye alikuwa anatushawishi amelala. Kuna uchungu mwingi kabisa katika eneo hii, na tutachukua muda mrefu kupona, kwa sababu baba amekuwa kama Sulemani. Wakati kuna vita watu wanakimbia, ile kauli ambayo analeta ilikuwa inaleta amani. So our pride is gone, na itachukua miaka nyingi sana ili tupate mtu kama Raila.
Sawa sawa, naomba nizungumze na wakazi wengine. Naomba usonge pia dadangu, kwa majina.
Thank you very much, Violet. I'm Maurice Oluoch Soro from Kisumu. I've traveled all the way from Kisumu to here to come and pay tribute to our father, our father of democracy, the father of second liberation. We are here today to prepare to receive him tomorrow. This thing actually it has pained us. It is very painful, even if you see in social media, it is not just a joke. It has really, really pained us, and actually a king has rested. And this is a person whom we really value, a person whom we really respect in this region. And by the way, we are very, very sorry for the loss of Baba. Thank you very much. Yeah.
Kwa hivyo wewe unamuenzi baba kivipi haswa? Unakumbuka kitu kipi kwa Raila Odinga?
I can really remember in 2002 when they were with Kibaki, and Baba actually brought free primary education. By that time, my parents were not able to pay fee. But because of the free primary education that he brought, I was able to go back to school. And up to now, I went up to secondary, up to university because of Baba. Yeah.
Sasa wacha tuzungumze na mwanadada kidogo. Aya, kwa majina yako, alafu naona umefika hapa kumwomboleza baba.
Kwa majina mi ni Stacy Atieno na niko na huzuni mwingi sana following the death of Baba. To me, Baba is not just a leader, he is Baba. Venye watu wengi huku tunamjua. Mi natoka Sakwakoa kuko Kango, karibu na kwa kina Baba, and I feel so much pain. Yeah. So leo nimekuja ku bid farewell as my fellow Kenyans. Yes.
Kile kitu ambacho nakumbuka kwa baba ni kitu gani?
His humility and how he talks to people. Vile his kindness, niseme hivyo, and the multi-party he brought to Kenya. And hivyo tu ndo naweza mkumbuka nayo. Yes.
Sawa sawa, asante sana. Wacha tuzungumze na wa mwisho kaka, tuanza kwa majina.
Kwa majina naitwa Reginald Delvin Otieno. Kwa majina ni Reginald Otieno na tumekuja hapa kumwona baba. Remember, Baba is a great man that I think Kenya will never get a person like Raila. Sababu Baba alileta free education, akaleta, he brought even about devolution. So by the time even I heard about Baba, nilikuwa stranded kabisa, so I could never even focus on what I was doing. So the world, not even Kenya, I think the world is just mourning Baba. Without Baba, there's nothing we can do.
Sawa sawa, Asante sana. Ni wakazi tu wa hapa Bondo na vile vile kutoka sehemu mbalimbali. Kama nilivyosema tu, tumekuwa hapa tangu asubuhi na hivyo tumeona watu wakazi wa Kenya kutoka sehemu mbalimbali wakifika hapa kuweza kupeana heshima zao za mwisho kwa mtu ambaye wengi wanamfahamu kama baba. Baadhi wanasema kwamba yeye ni baba wa ukombozi wa pili hapa nchini Kenya. Ameweza kufanya mambo mengi, wengi wamemtaja kama shujaa. Awali pia tuliweza kuzungumza na Opiyo Wandayi, alisema ya kwamba baada ya mazishi ya Raila Odinga basi wataweza kuwa na mkutano kuweza kumuidhinisha rasmi kakake Raila Odinga ambaye ni seneta wa Siaya kushikilia ama kuwa kiongozi wa chama cha ODM, akisema kwamba chama cha ODM kitasalia serikalini. Awali pia niliweza kuzungumza tu na wazee hapa ambao wamesema ya kwamba kuna tambiko ambalo linastahili kufanyika, tambiko ambalo wanaita Tero Buru, ambalo hufanyika kabla au baada ya mazishi, lakini kwao wanasema kwamba wataweza kuzungumza na kamati andalizi ama ambayo imeweza kusimamia shughuli hii kupewa nafasi kama wazee kuweza kuhakikisha kwamba wanadumisha mila yao kwa kuhakikisha kwamba Tero Buru inafanyika, na hiyo ni shughuli ambayo huenda ikafanyika kesho asubuhi na mapema, kwa sababu ni shughuli ambayo hufanyika mapema kabisa. Hivyo basi sisi tutakita kambi hapa kuweza kuona ni kipi kitakachojiri, iwapo kama watapewa fursa ya kufanya hiyo Tero Buru ama hawatapewa fursa, basi tutaweza tu kuwaeleza. Lakini kwa sasa hapa kitu ambacho nimeona kwamba usalama umeweza kudumisha, wakazi wanaendelea kumiminika hapa wakimwombeleza Raila Odinga katika njia wao wenyewe wanafahamu. Tumeweza kuona watu wamevalia magwanda na vile vile mavazi mbalimbali tukufika hapa kumwomboleza Raila kwa ile njia wao wenyewe wanasema kwamba mtu kama Raila Odinga anastahili kuombolezwa katika njia tofauti, na hivyo basi sisi tutazidi tu kukita kambi hapa kuwajuza watazamaji wetu wa TV47 kitakachokuwa kinajiri hapa wakati huu usiku wa leo na mpaka siku ambayo Raila Odinga atakuwa anapumzishwa kule nyumbani kwao alikozikwa baba yake Jaramogi Odinga. Narudisha kwako studioni.
Asante sana Violet Auma na Apollo Kamau kutoka kaunti hizo za Kisumu na Siaya, na pia tutakuwa tukisikia mengi kutoka kwenu baadaye kuhusiana na shughuli ya maombolezi, mipangilio yenyewe, miongoni mwa mengine mengi zaidi.